Karibu tena msikilizaji, sehemu ya 13 katika simulizi yetu inaenda kwa jina la Dada Yangu, na msimulizi wako si mwingine ni mimi Beatrice Mshana. Tutaanzia sehemu ya 12 kidogo pale mwishoni ili tuweze kwenda sambamba na sehemu ya 13. Tuliishia pale ambapo Michael na Rayana walikuwa wakitaniana, pale ambapo Rayana alikuwa amejifanyisha kwamba amekufa na kufanya Michael atoe hadi machozi na kuzidi kujitahidi kuweza kuyanusuru maisha ya Rayana. Ambapo baada ya kuzinduka alikuwa akilalamika na kumwambia kwamba alikuwa akimtania, lakini Michael alimkumbatia Rayana akizidi kulia pasi na kuzungumza kitu chochote. Michael, aliita Rayana palivyoweza kukucha, na Michael aliinua macho yake na kumtizama. Una hasira na mimi? Hapana, alijibu Michael. Sawa basi, chai tayari, lakini jana si nilikuomba msamaha mume wangu? Ndiyo, alishaisha mbona, alijibu Michael, na Rayana alitikisa kichwa chake. Basi twende ukanywe chai. Michael alitangulia mbele ya Rayana na Rayana alikuwa nyuma. Michael, aliita Rayana na Michael aliweza kugeuka. Umenisamehe kweli au nikuombe tena msamaha zaidi? Michael alinyoosha mkono wake na Rayana aliweza kusogeza hatua zake na kuweza kumpatia mkono wake. Unajua nililia sana jana, ndio maana unaona macho yangu yamevimba na kuwa mekundu. Wala sio kwamba niko na hasira na wewe. Nitajiweka tu barafu, mambo yatakuwa fresh. Kweli? Aliuliza Rayana. Ndio, alijibu Michael. Basi ninafurahi kusikia hivyo, alijibu Rayana na kuanza kutabasamu. Umepika nini? Aliuliza Michael na kuanza kupiga hatua huku akiwa amemshika mkewe mkono. Ngoja kwanza, alisema Rayana na kusimama mbele yake. Zawadi yangu jana ulisema uliniletea zawadi yangu, nataka. Alicheka Michael kisha akamwambia, nisubiri hapa. Haya. Michael alirudi chumbani na alikuja akiwa na simu mpya. Wow, umejuaje napenda touch jamani? Mimi nilijua utaniacha tu na hii vunja chawa. We, sitaki mke wangu awe na vidole vigumu. Utanifanyaje massage sasa? Nakupenda wewe jamani, alisema Rayana, na Michael alitoa simu kwenye box huku akimjibu, mimi napenda wewe pia. Wow, epo. Alishangaa Rayana na Michael alimwambia ndio. Alafu siku ujifanye kichaa kimepanda upigize simu ndo utajua nimenunua shilingi ngapi. We, kuliko hii enda chini, bora hata uchu wangu udondoke. Umeanza ujinga wako, twende. Michael alimshika mkono na Rai alimwambia, mimi pia nina zawadi kwa ajili yako, nimekuwekea mezani. Wow, ngoja niwahi. Ah, fumba macho. Ngoja kwanza niweke simu yangu kwenye manyunyu alafu nikufunge macho. Hiyo tabia sitaki. Ikija lipuka hapo mimi na mwanangu tutanyonya wapi? Aliuliza Michael. Rayana alicheka na kuitoa kifuani kwake kisha akaiweka kwenye suruali ya Michael. Wewe una sehemu nyingine ya kunyonya? Sehemu yenyewe ushasema bora idondoke chini kuliko hiyo simu tena. We, I say hiyo sehemu haiwezi kudondoka. Sehemu yenyewe mume wangu anaipenda. Mimi mwenyewe naipenda, hivyo inanifanya napata raha mwili mzima. Mjinga wewe, alisema Michael na kumsogelea mkewe kisha akaweza kumbusu. Haya, fumba macho. Michael alifumba macho na Rayana alisimama mbele yake kisha akaishika mikono ya Michael na kuanza kumtembeza taratibu kabisa hadi walipoweza kufika sehemu ya kulia chakula. Alimketisha Michael na kusema, umepika pilau kachumbari, nasikia harufu ya nyama ya kuku, ila utakuwa umepika roast alafu kutakuwa na juice mezani. Ndio surprise gani sasa, mtu unajua kila kitu kwa kunusa tu na mapua yako. Alicheka Michael. Haya, niambie kwenye sahani hii kuna nini? Alimshikisha Michael kwa juu. Sasa umefunika kwa juu, mimi nitajuaje? Mbona hizi nyingine umesikia harufu yake? Hichi kitakuwa sio chakula hichi, alisema Michael na kumwambia, nimeshindwa hapa. Haya, fumbua macho taratibu. Michael alifumbua macho taratibu na mikono ya Rayana ilikuwa nyuma. Nifunue? Eh, alijibu Rai na Michael alifumbua. Alikutana na karoti zilizoweza kuparuliwa na zikachorwa vyema kwenye sahani kwa muundo wa herufi na aliandikwa I'm sorry hubby. Oh, how cute, alizungumza Michael na kumtizama mkewe. Unajifunza mapenzi ya Tanga eh? Aliuliza Michael. Hata ujue mimi kabila gani? Hivi kweli wewe kabila gani? Aliuliza tena Michael. Sijui, alijibu Rayana na kusema, nina surprise nyingine kwa ajili yako. Wow. Vuta hiyo sahani nyingine. Michael alisogeza sahani ile iliyokuwa karibu naye kisha akaweza kuivuta sahani nyingine iliyokuwa imefunikwa. Baby boy. Yaani Rayana, kwa hiyo siku hizi unaanza kuniita mimi mtoto tena, yani kutoka hubi hadi mtoto.
Rayana alicheka na kumwambia, fikiria kwa makini mjeda wangu. Baby boy, baby boy, what? Alishangaa Michael na kuuliza kwa sauti kubwa, mtoto wangu ni wa kiume? Rayana alitikisa kichwa na Michael alisema, wow, wow, wow. Alimfuata mkewe na kumbeba huku akizungumza. Michael, Michael utanidondosha mume wangu. Michael alimshusha na kumbusu mdomoni. Wow, I'm very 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 happy. Michael alirudi tena mdomoni kwa mkewe na kumwambia, asante Rai mke wangu, nakushukuru sana mke wangu. Bado surprise nyingine. Ipi tena? Aliuliza Michael na Rayana alitoa picha ya ultrasound. Mapacha? Aliuliza Michael. Rayana alitikisa kichwa. Jamani mimi, sijui hata nikufanyaje mke wangu kipenzi wewe jamani. Michael alimkumbatia Rayana zaidi na kujikuta akilia huku akicheka kwa furaha. Sitakupa surprise nyingine kama utaanza kulia tena. Michael alifuta machozi na kumwambia, silii, haya nipe nyingine. Bado hujafunua sahani moja ya pale. Michael alienda na kufungua sahani iliyokuwa imefunikwa. Alikuta picha na aliitizama. Wow, wamekuwa wakubwa tayari. Rai, watakuwa wazuri kama mimi nakwambia. Rayana alibaki akitabasamu tu akimtazama mumewe aliyekuwa na bonge la tabasamu usoni mwake. Rai, mimi nitabomoa vile vyumba vya wageni, nitaviunganisha na kuwa kimoja. Alafu nitapamba pamba na mapicha mengi. Nitaenda kununua vitanda Rai. Unafikiri watoto watapenda nini? Mimi nafikiri kwa kuwa wa kiume mwanangu mmoja atakuwa dokta na mwingine atakuwa mwanajeshi kama mimi. Sasa huku nitaweka picha za wanajeshi. Njoo nikuonyeshe. Michael alimshika Rai mkono na kumpeleka katika chumba kimoja cha wageni. Hapa sasa kwa ukutani. Michael alianza kujielezea na zilipita dakika 10 akimzungusha Rai kutoka chumba hiki na kumpeleka kingine. Michael, mume wangu, mimi nina njaa, alisema Rayana baada ya kuona Michael amalize kuzungumza. Twende tukale. Watoto watakuwa na njaa pia. Twende. Alimshika Rai mkono na kumwambia, tembea taratibu. Simu yake iliita na ilikuwa ni namba ya General. Alimtazama mkewe na Rayana alimtazama pia. Siendi mahali, napokea tu simu. Haya, alijibu Rai na kumshika shati Michael. Hello General. Saa 5 ufike hapa kwangu. Alikata simu na Michael alimtizama mkewe. Amesema saa 5 niende kwake. Uendi mahali leo, alijibu Rayana. Rai, aliita Michael akianza kumsogelea. Ukitaka kwenda tutaenda wote. Sitaki mazoea na mume wangu mimi, alimalizia Rayana na Michael alitabasamu akimtizama mkewe. Ndiyo mama wawili wangu, alicheka Rayana na Michael alimtoa mkono kwenye shati lake na kumshika mkononi. Nakwambia mara zote usinishikage shati langu, nikamate mkono lakini unisikie. Samahani, alijibu Rayana na kuelekea mezani na mumewe. Shadi alikuwa akitazama picha za mtoto wa General Neilam huku akiwa na K2. Kama huyu mtoto kampenda Michael, basi kazi yetu ni rahisi na imekwisha kabisa. Kwani General hajawahi kuacha kumpatia binti yake chochote kile anachoweza kukihitaji. Kama huyu mtoto kampenda Michael, basi kazi yetu ni rahisi na imekwisha kabisa. Kwani General hajawahi kuacha kumpatia binti yake chochote kile anachoweza kukihitaji. Hii ni njia bora zaidi. Kwanza tumpate huyu binti, hata kama hajampenda Michael, sisi tutamfanya ampende tu. Hicho ndicho ninachokitaka na baada ya hapo nitadili na mimba ya Rayana, alisema Shadia huku akimtizama K2. Michael aliingia katika nyumba ya General na mkewe huku akiwa ameshikana mikono. Rai, tumeshaingia ndani sasa niachie. Sitaki pumbavu zako tena, sikuachii kabisa, alisema Rai na Michael mbele aliweza kuonana na General aliyekuwa amevaa suti yake na chakula kikiwa kimepangwa mezani vizuri kabisa. Dadi, amekuja? Ilikuwa sauti ya Neila aliyetoka ndani ya chumba chake haraka haraka baada tu ya kusikia mgurumo wa gari. Alivalia gauni moja jepesi sana lililokuwa limemchora hadi nguo yake ya ndani ilikuwa ikionekana. Bado maziwa yake yalikuwa nje na hata nguo aliyovaa ilikuwa na mpasuo uliofika hadi karibu na alipovalia nguo ya ndani. Rayana alimtizama na kumtizama General kisha akarudisha tena macho yake kwa Neila. General, mke wangu huyu anaitwa Rayana. Wakati umeniambia nije nilikuwa naye hospitali, tulienda tazama hali ya watoto walionao katika tumbo lake. Sasa ikabidi nije naye hapa maana gari ni moja na mke wangu ana tabia ya kutapika tapika akipanda taxi. Alijielezea Michael na General alimtazama Rayana sana usoni mwake. Una shida gani na mimi, mbona unanitazama sana? Aliuliza Rayana na Michael alimtaka akae kimya. Umenivutia ndo maana, alijibu General na kusema. Utani tu, hahaha. Captain, karibu ukae. Hii ni kama shukrani kwa ajili ya kuokoa maisha ya binti yangu Neila. Karibu, karibuni. Neila alitabasamu tu kisha akaelekea upande wa kushoto wa Michael na kukaa, huku upande wa kulia akikaa Rayana. Walianza kula na Michael alimwekea umakini mkewe. Pilipili usile.
Kidogo tu, aliomba Rayana. Sitaki. Mikael, nachanganya tu hapa kidogo. Mikael alichota pilipili kisha akakunguta kwenye bakuli na iliyobaki alimwekea Rayana. Ndo nini sasa hiyo? Aliuliza Rayana. Nimesema pilipili ni mbaya Rai. Wewe unasikia alafu uwe na adabu. Saa ya kula usiongeongee. Haya, alijibu Rayana na kuanza kula. Waliweza kumaliza kula na walikuwa wakinywa vinywaji sasa, huku Rayana akipata juice. Palitawaliwa na ukimya na Rayana aliwauliza, mimi sikuhitajika hapa ndo maana mnashindwa kuongea mlichomwitia mume wangu? Mika nioe, alisema Nelam na Rayana alimtazama kisha akamjibu, Mikael hapendi wanawake wanaojiacha uchi kama wewe. Nitavaa vyovyote atakavyo. Mume wangu hahitaji mtoto mwingine watatu sababu mimi ninao wawili tayari. Hivi kwanza wewe usomi? Aliuliza Rayana. Unaniita mimi mtoto? Hebu nipe mume wako dakika 5 hizi aingie chumbani kwangu, alafu akitoka utajua kama mimi ni mtoto au mtu mzima. Kwa hiyo unajisifia ukahaba wako mbele ya baba yako? Aliuliza Rayana. Mimi sio kahaba, ila mimi ni mtoto wa Kitanga. Kuna maajabu gani huko Tanga labda, maana nyie siku hizi mnaachwa tu kama wanavyoachika wengine. Dada, nipe mume wako siku 2 tu, uone kama atahitaji kuja kwako tena. Mimi naweza kukupa hata mwaka mzima na akarudi kwangu. Unajua kwa nini? Kwa sababu Mikael ni wa tofauti na wanaume wengine. Yeye akisema hapana ni hapana tu hata iweje. Na ndiyo napenda wanaume wagumu hivi, sababu hao wote niliotembea nao wananikubaliki tu kirahisi. Si unaona umbo langu lenyewe linashawishi. Hivi umeolewa? A. Una mtoto? A. Sasa hayo maziwa yamelala kwa nini? Aliuliza Rayana na Mikael aliangua kicheko. Sorry. Aliomba radhi lakini alishindwa kuvumilia na kujikuta akicheka tena. Kutoa mimba hakukufanya ukawa binti bali mama wa marehemu, alisema Rayana na kuinuka. Tuondoke hapa kwenye nyumba maana wameshanikera tayari. Okay, alijibu Mikael na kuinuka. Nashukuru kwa chakula cha mchana na samahani kwa pale mama wawili alipoweza kukosea. Mchukulieni kawaida tu, ni hali yake tu. Mika, aliita Nelam na kumshika mkono. We, alisema Rayana na kwenda kutoa mkono kisha akamweka Mikael nyuma yake. Yaani kama wewe umetokea Tanga mjini, mimi nimetokea huko ndani ndani kabisa. Nitakuloga wewe mbwa. Mpaka ukimwona Mikael ukabaki ukijutia tu kwa nini ulikutana naye kwenye maisha yako. Wewe una shida gani kwani mimi nakutaka wewe? Aliuliza Nelam. Unamtaka mwanaume ambaye ni wa kwangu. Mimi sitaki ukiwenza kwangu. Mikael ni wa kwangu peke yangu, unanisikia? Dadi, mimi nataka huyu mwanamke afe. Mke tumloge na huyo. Unaona anasema eti ufe. Alizungumza Mikael. Anafikiri mimi namuogopa baba yake. Baba mwenyewe analikitambi hivyo, kwanza usinitishie mimi baba yako. Wewe unamjua baba yangu wewe? Ngoja. Rayana alichukua simu yake na kupiga huku akiweka loudspeaker. Hello? Ilikuwa sauti nzito ya Junior. Baba, kuna binti anataka kuniua mimi na watoto wa Mikael. Wajukuu zangu? Aliuliza Junior kwa mshangao. Ndiyo. Uko wapi? Nakuja hapo hapo sasa hivi. Nipo. Mikael alimnyang'anya simu. Junior, ni ugomvi tu wa wanawake. Huyu hii mimba yake inampelekesha. Sitaki kujua mimi. Mpuzi yote asije akanidhuria wajukuu zangu. Unasikia Mikael? Ndio. Alikata simu na Rayana alimwambia, jaribu wewe mkaa uchi na huyu baba yako. Twende embo, muda wa kugombana umeisha. Mikael alimshika mkono na kuanza kuondoka naye. Mikael, nashukuru kwa zawadi ulizoweza kuniletea nyumbani kwangu. Zawadi yako utaipata. Naisubiri. Alijibu Mikael na kuendelea na safari zake. Dadi, mimi namtaka Mikael. Na mimi namtaka huyo mkewe. Ni mrembo, nimempenda. Mimi sitaki, hawezi kuwa mama yangu. Na Mikael hawezi kuwa mkwe wangu. Alitizamana baba na mwanae na walionekana Rayana na Mikael wakiingia katika nyumba ya Major General. Aise, mbona mmetumisi haraka hivyo? Ina tatizo, alizungumza Mikael na Meja alimtizama. Rai, hebu kamsalimie mwenzako tupishe. Haya, alijibu Rayana na kuingia katika chumba cha Alice bila kugonga hodi. Ha! Alishangaa kwa sauti kubwa na Alice alikuwa na mwanaume ndani yake, waliachana wote. Abu! Aliita Rayana. Shh! Abu alimtaka Rayana anyamaze na akaenda kuufunga mlango. Abu, wewe unamfanyaje mtoto wa watu mdogo hivyo? Ana udogo gani wewe? Ana miaka 19, anafaa kabisa kwa matumizi ya kibinadamu. Kesho tu naingiza miaka 20, alisema Alice. Ha! Alizidi kushangaa Rayana na kuendelea kuuliza. Ukimpa mimba je? Wewe, huko sijawahi kumgusa hata. Na alishaniambiaga yeye hajawahi kuguswa. Siku sasa nitoe mahari yangu alafu nikute huko kuko wazi. Atalipa mbona mahari yangu? Kweli? Aliuliza Rayana. Ndiyo, alijibu Alice.
Captain, umekuja naye? Abu, yule mpuuzi General mbona anamtaka mume wangu kwa nguvu awe na binti yake? General? Aliuliza Abu. Ndiyo. Hilo tatizo. Yule mpuuzi hamnaga kitu, binti yake anataka akashindwa kumpa. Kwa hiyo atampa kweli mume wangu? Aliuliza Rayana kwa wasiwasi. Usijali, akisumbua tutaliua. Hata kwanza mimi linanikeraga sana, silipende. Embu ngoja likusumbue zaidi. Tutalitilia hata madawa kulevya na kulitengenezea kesi, alisema Abu. Mtengenezee kesi kabisa akae huko jela. Mimi kali ni wa kwangu eti. Au nitawaambia baba mkwe wangu amuue kabisa, yeye si jambazi. Na hiyo itasaidia, alijibu Abu na kumwambia Rai. Hebu ngoja nitaona cha kufanya juu ya hilo. Rai, twende. Ilisikika sauti ya Michael na Rayana alijibu, nakuja. Na wewe toka kwa watu. Natoka, alijibu Abu na kumbusu Alice kisha akatokea dirishani. Alice alitoka na Rayana. Kaka, shikamoo. Maraba, vipi? Aliuliza Michael. Kesho birthday yake, alidakia Rayana na baba yake alisema. Ana birthday ngapi kwenye huu mwaka? Birthday yake ilishapita mwezi wa 5 huko. Rayana aligeuka na kumtazama Alice aliyekuwa akitizama pembeni. Alafu Michael, tafadhali nisaidie kumuuliza. Abu lini ataleta posa apitie mlangoni? Maana nimechoka mimi, ataharibu madirisha yangu kwa kazi yake ya kufunga na kufungua kila siku. Abu yupi? Aliuliza Michael aliyekuwa hajaelewa. Rayana aliguna. Abubakar? Aliuliza Michael na kumtizama mkewe. Tuseme ndo huyo huyo tu. Na Alice? Aliuliza tena Michael. Nitampiga huyo mpuzi, anataka kumharibu mtoto wa watu. We, Abu hata hajalala naye bado. Na ameniambia hapa atamuoa na kuleta mahari. Michael alimtazama Rayana. Kesho ndo tunaleta posa, alimalizia Rayana na Michael alimwambia, hivi wewe mjinga? Alice ni mtoto eti? Mi sio mtoto, mi mtu mzima. Hatakagi hata shule jamani. Atajua yeye na Abu wake, aje atoe hii takataka yake apeleke huko. Mtoto gani hataki kusoma? Mi nitasoma Abu akinioa kwanza. Wewe unataka kunipeleka nje nikasome, nikirudi nitamkuta Abu tayari ana mke na watoto. Mi nitafanyaje? Alimuuliza baba yake. Mwambie Abu aje arudishe pesa zangu nilizomsomeshia huyu. Aje kabisa anampa risiti zote za shule ndo mahari yake, alisema General na kuondoka zake. Alice kasome eti? Embu muache na wewe akasome nini? Alice olewa mwaya, ukichelewa tu utamkosa. Michael alimtazama mkewe na kumwambia Alice, wewe msikilize huyu ana mimba yake na mpeleka peleka mbio hapa. Haya, wewe nenda kasome uone kama hujamkuta Abu ana mke na watoto. Olewa zako kwanza alafu ndo usome ukiwa ndani ya ndoa. Kwanza ulishaonja wewe? Kuonja nini? Aliuliza Alice. Mapenzi. Bado, alijibu Alice kiuoga. Ni tamu wewe balaa. Alafu mara ya kwanza inauma ikiwa inaingia, ila ikizama yote jamani, he. Aligeuka na kumtizama Michael. Ehe, ikizama yote. Rayana alifunga mdomo wake. Unalisikia sasa? Wewe lifuate uone kama hujapotea, kasome mdogo wangu, alizidi kusisitiza Michael. Haya, kasome ukose utamu. Wewe ulishaye kula nini ukasisimka mwili mzima? Hamna. Sasa hiyo kitu unaisikia hadi kwenye nywele ikiingia, alafu wewe unaikatikia sasa. He, ni tamu wewe. Nashukuru Mungu ni watoto wa kiume unao tumboni, maana wangekuwa wa kike ningewapeleka kwa mama yangu. Kwa nini? Aliuliza Rayana akiwa anatabasamu. Unajua mwenyewe, utanikuta ndani ya gari, mimi siwezi kuvumilia ujinga unaweza kumwambia mwenzako. Raya alimshika mume mkono na kumwaga Alice. Walikuwa ndani ya gari na Rayana alikuwa akimtazama tu Michael. Nini unataka tena? Aliuliza Michael. Hatujafanya siku nyingi hivyo. Alishangaa Michael na kumtizama Rayana. Nini kwani? Mimi siruhusiwi kusema nataka au? Ah, nashangaa unasema siku nyingi. Siku nyingi zipi? He, ile mara moja tu ndo unaihesabu huko nyuma tulifanyaga lini tena? Alisema Rayana akiwa mkali. Kweli unataka maana hadi unanifokea. Haya usijali, tukifika tu nyumbani nitaingiza yote usisimke mwili mzima. Hapo sawa, alijibu Rayana na kutabasamu zake. Yaani mimi Mungu amenipa mwanamke mjinga, wenzangu wapewa wanawake wenye hekima, ila mimi sasa jamani, ha. Alibaki akimtizama Rayana aliyegeuka na kumtizama. Mimi Mungu amenipa mwanaume anayejua kulalamika. Yaani wenzangu wamepewa wanaume wanaojua kushukuru tu. Nimepewa mwanamke anayejua kunijibisha kila nitakachoongea. Nimepewa mwanaume anayejua kujibu kila nitakachomrudishia. Rayana na Mikael walitazamana na kujikuta watu wakisema, lakini nampenda Mungu asante. Walicheka kwa pamoja na kukaa kimya.
Chadi alikuwa katika hoteli moja akipata kinywaji huku akiweza kumsubiri Neilam, kwani alishamtumia picha aliweza kumpiga yeye na Mikael. Neilam alifika na kukaa pembeni yake. Umeniitia nini? Aliuliza Neilam na kukaa. Unafikiri mimi naogopa ukisambaza hizo picha mitandaoni? Siogopi wala unitishii, wewe fanya vyovyote utakavyo. Sijakuitia hicho, alijibu Shadia na kumuonyesha picha ya yeye na Rayana. Aha, kwa hiyo ndo amekutuma uje unitukane au amekutuma ili nini? Aliuliza Neilam. Kama unamtaka huyu mwanaume mimi nitakusaidia uwe naye, ila cha kwanza uniamini. Neilam alikaa kisha akamtizama Shadia. Wewe unahitaji nini kutoka kwangu? Nahitaji Rayana achane na Mikael, apewe talaka kama mimi nilivyopewa talaka na Fahadi. Abakwe kama mimi nilivyobakwa, na cha mwisho mimba itoke. Kwa nini unamchukia? Kwa sababu yeye ndo chanzo cha mimi kutokuwa na ndoa, na mimi lazima niwe chanzo cha yeye kutokuwa na ndoa. Siwezi pata shida katika maisha yangu alafu nimtazame yeye akiendelea kula raha na huyo mumewe Mikael. Neilam alimtazama na kumwambia, nimeelewa sasa kwa nini una hasira juu yake. Mimi pia namtaka Mikael na najua nitampata kwani baba yangu ameniahidi hilo. Ila kama nikimpata Mikael, Rayana lazima atakuja kuwa mama yangu na mimi sitaki. Mimi nitamuua ili asiwe mama yangu. Ilikuwa maneno ya Neilam na aliweza kutabasamu. Niko pamoja na nyie. Alijitokeza kitu kwa nyuma yao na kusema kimoyomoyo, isipokuwa mwisho kufa kwa Rayana hapana. Sitapata udhaifu mwingine wa Mikael. Hilo tu ndo ambalo sitaliruhusu. Meja alionekana akiwa katika nyumba ya General na General alitabasamu baada ya kuweza kumuona. Karibu. Asante. Alitoa heshima Meja kisha akakaa alipoweza kukaribishwa. Mika ndiye amekuletea mashtaka yangu, si ndio? Aliuliza General. Ndio. Sasa anafikiri wewe unaweza kunifanya nini? Aliuliza General. Sijui, lakini ni vyema kama tutakuwa na mipaka katika kazi. Namfahamu Junior ni mkorofi yule zaidi ya Mikael. Waachie watu familia zao wenyewe. Meja aliinuka na kutoa heshima kisha akaweza kuondoka zake. Sawa, hebu tuone huyo Junior atasaidia nini. Alizungumza General na kumtizama Meja akipotelea machoni mwake. Zilipita siku 5 na sasa harakati za kumtenganisha Rayana na Mikael zilianza kupamba moto. Kwa hiyo wewe unatakaje kwa mfano? Aliuliza Mikael akimfuata Rayana aliyekuwa amesimama mlangoni. Uniambie zile picha ulizomkumbatia yule mtoto, ulimkumbatia kwa nini? Nikwambie mara ngapi? Hizo picha ni za kuedit. Eti za kuedit. Kwa nini waedit? Na juzi ulitoka siku nzima ukarudi hapa na harufu ya perfume ya kike. Rayana, nikwambie kitu. Sijielezei zaidi, amini utakavyoweza kuamini, usinisumbue. Umekubali sasa hizo picha ni wewe, si ndio? Aliuliza Rayana na Mikael alimpita na kupanda zake ngazi, aliingia chumbani na kufunga mlango. We Mikael, fungua mlango we mbwa. Hichi chumba ukae we mwenyewe. Mikael alielekea zake bafuni na kuwasha maji. Huyu ni General tu na binti yake. Afu mimi nina shida gani na huyu mwanamke? Mbona anaandamwa hivi jamani? Alijiuliza na kuzidi kujimwagia ndani akiwa na nguo zake. Palikucha siku nyingine na Mikael alikuwa sebuleni huku akimtazama Rayana aliyekuwa mmwaga picha mezani zilizokuwa zikimuonyesha yeye akiwa amemkumbatia Neila. Alikohoa kidogo Mr. Athman na mkewe huku akitizama zile picha. Sasa kwani ni dhambi Mikael alikuwa na mwanamke mwingine? Aliuliza Junior na Rayana alimtizama kwa hasira. Mikael, kuzini ni dhambi, kama wataka mke mwingine waweza kuongeza. Alizungumza mzee Athman na Rayana alimtizama tena baba yake. Sawa, nitaongeza, alijibu Mikael. Labda nikiwa marehemu mbwa wewe. Alifoka Rayana na kumpiga na mto. Na wewe sijui ndo baba yake kwanza, jambazi mkubwa wewe. Unafikiri mimi ni kama huyo mkeo hadi unasema sio dhambi Mikael kuwa na mwanamke mwingine? Mwambie sasa awe naye, alafu uone kama sijakuletea sehemu zake za siri uzipike. Na wewe mzee, kwanza ndo maana hata nakuchukiaga mimi. Unamwambia awe mwanamke mwingine, mbona wewe hujaoa? Rayana, aliita Husna. Mwambie mume wako simuogopi mimi. Badala mumkanye huyu Mikael asiniletee ugonjwa na hao watoto huko ndani ndo wote mnamwambia tu ya kuwa eti awe na mwanamke. Sasa aniletee hapa ndani, mwambie aniletee aone. Rayana aliondoka zake na watu walibaki wakimtizama tu. Ndo alivyo yani yeye. Anajisikiaga kuongea chochote mbele ya yeyote na wala hajali. Hapa ndani lazima kuna kitu atarudi nacho tu, mtaona. Alizungumza Mikael na baba yake alimwambia, umwache akuzoee sana ndo maana. Rayana alitupa begi la Mikael kwenye ngazi kisha akarudi tena ndani. Yaani kuna sana tamanigi nimpige kipigo hicho hadi akiniona awe anajificha, alisema Mikael, na Rayana alirudi na mabegi yake mengine pamoja na nguo akimtupia Mikael aliyekuwa amesimama chini ya ngazi.
Nenda kafanya umalaya wako kwa baba yako, ukimaliza nenda kwa baba yangu. Uweze ufanyie hapa kwangu. Rayana, aliita Husna na kumfuata mtoto wake. Acha, usimfanyie hivyo mumeo. Niache na wewe. Wacha kuakti kama unanipenda sana wakati mwanao alinichoma kisu na unatambua kabisa, lakini ukajifanya hujui kitu. Tena usiingilie maisha yangu. Rayana alimjibu mama yake na kurudi akakusanya mashati yaliyodondoka ya Mikael kisha akamtupia nayo usoni. Sihitaji nguo hata. Huko ninakoenda kuna nguo. Kaa mwenyewe kama mchawi mbwa wewe. Na hiyo siku akili yako ikizunduka ndio utajua kuwa umenifanyia kosa kubwa sana. Nenda mwana kwenda, unamtishia nani? Unajiona wewe ni oxygen kwamba sitaweza kuishi bila wewe au? Tena safari njema, na kuanzia leo watoto wangu mimi ni yatima, hawana baba. Hata wakiwa machokoraa hawanihusu. Kwanza ni watoto wako ndo maana wako kwako, alijibu Mikael kwa hasira. Ndiyo, ni wa kwangu. Kwanza ulishawakana na kunikana mimi. Si ulisema huna ndoa wewe? Ndiyo, sina ndoa. Kwanza ilikuwa bahati mbaya tu. Sijui nimetokana wapi na kichaa kama wewe mwanamke. Mwendo wazimu sana wewe. Mwendo wazimu baba yako anayekwambia uwe na wanawake wengi. Rayana, aliita mzee Athman na Rayana alimwambia, kwanza wote tokeni kwangu. Hakuna hata mwenye msaada kwangu, tokeni wote, ondokeni kabisa. Rai, na kwa pia utajuta wala sitakusamehe. Kwamba wewe ni nani hadi niogope usiponisamehe? Kwani pepo sitaiona kwanza mbwa wewe, na hii mimba naenda kutoa. Mikael alimtizama na wote walimtizama. Jifanye kichaa, toa hiyo mimba uone. Mimba yako mbona ipo kwangu? Aliuliza Rayana. Wewe nijibishe tena uone. Nione nini? Nione jinsi utakavyoendelea kuwa malaya. Mimi mwenyewe huo malaya nauweza sana. Sema tu sijautaka, naweza nikalala hata na baba baada ya kulala na wewe. Embu ngoja niwaonyeshe, alisema Mikael na kumpandia Rayana aliyepokea ngumi moja kutoka kwa Mikael na kujikuta akizimia katika kifua cha Mikael. Namuomba embu nipatie, alisema mzee Athman na Mikael alimjibu, wewe niachie, najua sehemu sahihi ya kumpeleka. Alimbeba na kutoka naye nje kisha akamuingiza kwenye gari na kuondoka naye pale. Aliguna mzee Junior. Kwanzia nijue hii dunia leo ndo naona natukana matusi mazito mazito na nisimama tu, yani ngoja ajifungue au watoto waone kitu namfanyia. Alianza kuondoka na mzee Athman alimshika mkono. Mimi sijai kuaga mkorofi, ila usimguse binti yangu. Husna, twende. Jamani, ni kutokuelewana tu. Tutakutana kwa mara nyingine na tutaklia mambo yote yaliyoweza kutokea leo, alisema Sara na aliweza kuachwa na mumewe. Rayana alipata fahamu na alikuwa katika hospitali. Mikael, aliita Rayana na alijikuta amefungwa kamba mikono pamoja na miguu. Alianza kujigusa akiita na alikuja Mikael akiwa na dokta pamoja na nesi wawili. Huyu ndo mgonjwa wangu. Yaani mume wake alifariki kama miezi 5 hivi ya nyuma iliyopita. Sasa kila akiniona huwa ananiita Mikael na kuniita mume wangu. Tumekaa naye muda mrefu sana nyumbani, lakini ananiharibia ndoa yangu, hivyo naomba tu akae hapa kwa muda. Mikael, aliita Rayana na Mikael aliwaambia, mnamsikia? Ataniita mume wangu, nyie mtamsikia tu. Haina shida bwana Hassan, ili mradi ameshafika hapa katika hospitali yetu, hivyo atapata huduma zote nzuri hadi atakaporejewa na ufahamu wake. We Mikael, nini hii? Mimi sio kichaa. Si nilisema atasema yeye sio kichaa. Alizidi kukazia Mikael na Rayana alisema, we Mikael, acha utani wako bwana, nisamee mume wangu bwana. Kichaa chenyewe ndio hicho sasa, yani anaombaga msamaha na kusema mume wangu, kichaa kikipanda zaidi ataniita mbwa. Haina shida, tutamfanyia matibabu yake yote. Walikuja vichaa hapa hadi wanaendesha magari, ila mwisho wa siku waliondoka wakiwa wamepona. Nitashukuru sana daktari, msaidie shemeji yangu. Mikael, aliita Rayana baada ya kuona Mikael akifungua mlango. Mume wangu jamani, tafadhali nisamee. Hii tu moja, sitakaa nikutukane tena mbele za watu. Mimi ni mjamzito eti. Na mbeba watoto wako, waonee huruma hata watoto, nisamee basi. Shemeji, usijali kuhusu watoto. Nimwambia kabisa wewe ni mjamzito na unapendaga mayai na sausage. Utapata kila kitu. Mume wangu jamani wewe. Mikael alimkonyeza na kumwaga bye kwa mdomo tu bila kutoa sauti. We Mikael, aliita Rayana na kusimama. We mbwa! Alianza kumfuata na alizuiliwa. Nakwambia labda nisitoke hapa. Wewe umenileta mimi hospitali ya vichaa. Nitakupeleka leba wewe mbwa. Nakwambia utaenda kujifungua bila kuwa na mtoto. Kweli huyu kichaa chake kipo katika hali mbaya, alisema dokta na kuwataka manesi wamtulize kwa sindano. Na nyewe wapuuzi niachieni. Msinichomechome sindano, mimi sitaki. Mimi sio kichaa eti. Rayana alichomwa sindano ya usingizi na Mikael alitoka nje na daktari. Mwache akae hapa mpaka siku nitakayokuja kumchukua. Lakini dokta, wewe ni mke wangu mimi, fanya ninavyosema Na usije ukamchoma sindano yoyote bila kunipa taarifa. Mikael alitoka zake na hiyo ilikuwa hospitali ya baba yake. Zilipita siku 5 Rayana akiwa huko na siku ya 6 Mikael alikuja. Shemeji, aliita Mikael na kuingia ndani. Alikutana na macho makali ya Rayana akimtazama huku akiwa amefungwa kamba na mikono yake ikiwa na alama nyekundu. Unaumia sababu unajivutavuta. Kimekuleta nini hapa? Aliuliza Rayana akiwa mpole na mwenye hasira juu ya Mikael. Nimekumisi mke wangu nikaja kukusalimia. Mikael alimbusu na Rayana bado alikuwa akimtazama tu kwa macho makali. Unajisikia furaha sana kunileta hapa na kuambia watu kuwa mimi ni kichaa? Mikael alicheka kisha akatoa bomba la sindano pamoja na sindano. Nimekuja kuchukua damu yako, nina kazi nayo. Aliutizama mkono wa Rayana na ulikuwa na alama nyingi za sindano. Ni nini hii? Aliuliza Mikael na Rayana alifyonza tu kisha akageuka kushoto na kuanza kulia. Wewe chukua kama wanavyochukuaga hao wengine na uondoke zako. Sihitaji usumbufu mimi, nimeridhika na maisha yangu. Mikael alibonyeza switch na nesi alikuja. Mwite Dr. Q. Mwambie afanye haraka. Dokta. Aliita Dr. Q baada ya kufika hapo alipo Mikael. Hizi alama zimetoka wapi? Nilisema asichomwe sindano yoyote bila mimi kuruhusu. Mbona hakuna sindano yoyote niliweza kuandika kwa ajili yake? Embu, nesi! Aliita na kufungua mlango. Nesi aliweza kurudi. Nani kawapa ruhusa kumchoma huyo sindano? Mimi dokta sijai kumchoma. Rai, nani alikuwa akikuchoma sindano? Aliuliza Mikael na Rayana alikuwa akimtizama tu. Ongea basi. Hebu nitolee kelele hapa. Rayana alijilaza zake na Mikael alimuinua. Rayana please, hii ni muhimu kwa ajili yako na watoto wetu mke wangu. Niambie nani alikuwa anakuchoma sindano? Nifungue kwanza mikono yangu, alisema Rayana na Mikael alifungua. Na kabla hajamaliza kuuliza, Rayana alimpokea na kibao. Okay, nani ali? Rayana alimpiga vibao mfululizo na kuanza kulia mwenyewe huku akimtazama Mikael baada ya kuhisi ametosheka kumpiga. Wewe unawaambiaje watu ya kuwa mimi sio mke wako, unanikanakana tu kila saa mimi na watoto wako? Sorry, aliomba radhi Mikael. Niambie sasa nani amekutoboa toboa hivi? Wewe kwanza ulikuwa wapi siku zote hizo ndo unakuja leo? Aliuliza tena Rayana. Kuna kazi nilikuwa nafanya mke wangu, ndo nimemaliza leo. Saa hii nikasema nije kabisa nikupitie twende nyumbani. Haya, mwambie mume wako nani amekuchoma choma masindano hivi. Tunaenda wote nyumbani? Aliuliza Rayana. Ndio. Umenisamehe tayari? Aliuliza tena Rayana. Ndio, nimekusamehe. Haya, niambie nani kakuchoma sindano nyingi hivi? Mikael. Naam. Mi leo hawajanipa mayai. Ehe, Mungu wangu. Alishusha pumzi ndefu Mikael akiatamka maneno hayo, kisha akamtizama Rayana aliyemsogelea na kujilaza kifuani mwake akiwa amemkumbatia barabara. Rai, Mwambie basi baba wawili wako nani kakuchoma hivyo? Nesi mmoja hivi. Unajua sura yake? Ah, yeye anavaaga tu maski. Anakuwekeaga dawa gani? Aliuliza Mikael. Haniwekeagi dawa, ananiwekeaga damu. Rayana, aliita Mikael na kumtoa kifuani mwake. Wewe mtu anakuwekea damu na unatulia tu. Sasa kwani mimi si nilijua ni dawa? Embu, nitie nesi wote hapa au ngoja. Leo amekuwekea? Bado hajaja, ananiwekeaga kila siku, siku nyingine ananiwekeaga hata mara mbili. Mungu wangu, ni damu ya nini hiyo jamani? Alijiuliza Mikael na Rayana alijirudisha zake kifuani akionekana hana wasiwasi kabisa. Alichukua sample ya damu ya Rayana na alionekana akiwa maabara huku Rayana akiwa amemshika shati lake. Mikael alianza kuichunguza damu ile huku akiiwekea umakini. Embu Rai kakae kwanza pale basi nifanye kitu kwa ufasaha zaidi. Sitaki, alijibu Rayana na kumkamata shati vizuri. Mbona sioni chochote sasa? Na atakuwa ni nani huyo? Waliweza kwenda kwenye CCTV camera na Mikael alisema, "Oh shit, huyu ni Shadia tu jamani, mke wangu mimi." Alitoka haraka haraka na kukimbilia sehemu ambayo ilikuwa na vipimo na alichukua kimoja cha ukimwi na kukimbilia sehemu aliyokuwa Rayana pamoja na Dr. Q. Alikiweka kipimo mezani kisha akaanza kutafuta kitu. Mikael, tunaenda? Aliuliza Rayana akiwa mwenye furaha. Mikael alitazama chupa iliyokuwa na soda na aliweza kuipasua kisha akaokota kichupa kimoja na kumkamata Rayana mkono kisha akadondoshia damu kwenye kipimo kile. Mikael, inauma bana. Sorry. Aliomba radhi Mikael na kumtaka Dr. Q akamletea vipimo vingine zaidi huku akisubiri majibu ya alichokipima. Hapo acha usiguse, alisema Mikael na kumchapa Rayana kibao cha mkono. Mikael aliita Rayana na kumtizama. Pole, alijibu Mikael na macho yake yalikuwa kwenye kipimo kile cha ukimwi. Ni nini hii unaangalia?
Aliuliza Rayana akitaka kuanza kusoma maandishi ya juu yaliyopo katika kipimo kile. Wachaga basi kierere. Alimsukuma kichwa na kutomruhusu akisome. Ah bana, alilalama Rayana na Mikael alimlaza kifuani mwake huku akigeuza shingo yake tofauti na alipoweza kuweka kipimo kile. Mikael, aliita Rayana na kuinua shingo yake. We lala hapa hapa kwanza usihangaike. Haya, alijibu Rayana na kutabasamu. Dr. Kiwa aliweza kuleta vipimo zaidi na kuviweka mezani. We nenda tu, alisema Mikael na kumtoa Rayana kifuani mwake. Kisha akamkalisha kwenye kiti na kumgeuzia kiti, hivyo meza aliipa mgongo. Mikael alifungua vipimo vingine. Samahani, itauma lakini kidogo tu. Alichukua kijisindano kidogo cha kwanza na kumtoa kiatu Rayana, kisha akamtoboa na kumminya damu. Mikael, inauma. Pole, alisema Mikael na kuweka kipimo kile mezani, kisha akasema mguuni. Nataka na hapa juu, juu ya kiuno chako. Inauma bana, alizidi kulia Rayana. Kidogo tu. Mikael alimpandisha shati la hospitali alilokuwa amelivaa na kumchoma kidogo kiunoni. Inauma, alianza kulia Rayana akitaka kujigusa. Usifute bwana. Mikael alimtoa mkono kisha akachukua na kuweka tena pembeni ya alipoweka kipimo cha mguu. Nachukua na hapa kwenye bega. Mimi sitaki, alianza kulia Rayana na Mikael alimwambia. Si moja tu ya mwisho. Wewe unanipima nini hiyo unanitoboa toboa hivi? Kidogo tulia. Rayana alitulia na Mikael alimchoma tena kisha akatoa damu na kuweka kwenye kipimo kingine. Hii moja ya mwisho, sikuchomi tena mke wangu. Ya wapi tena? Aliuliza Rayana. Nyuma ya shingo tu, alijibu Mikael na kutoa kisindano kingine kisha akamchoma shingoni halafu akaweka pembeni. Alibaki akimtazama Rayana alikuwa akilalamika. Yaani kuna uma kila mahali. Unataka kwenda ukapumzike? Ah ah, alijibu Rayana na kumtizama Mikael. Mbona unaniangalia hivyo? Aliuliza Rayana. Hamna, alijibu Mikael na kutabasamu tu. Kuna kitu ameweka ndani ya mwili wangu eh? Aliuliza Rayana. Kitu gani? Ile damu ni ya nini? Aliuliza Rayana na kumtizama Mikael aliyekuwa akimtizama. Ya kukufanya usiwe kichaa tena. Rayana alibaki akicheka tu. We Mikael, ulienda wapi siku zote hizo? Kumuua General. Mikael, aliita Rayana akishangaa. Umemuua kweli? Aliuliza kwa sauti ndogo. Ndiyo, nimemtia libusu la koromelo likamfukia huko porini. Safi sana, pumbavu zake. Acha afe tu, yeye na mtoto wake wanataka kuninyang'anya mimi mume wangu. Wacha life. Ila Mikael, umemuua kweli kweli? Eh, alijibu Mikael na alipogeuka nyuma aliona mstari mmoja katika kipimo cha kidole alichoweza kumtoboa Rayana. Alitabasamu na kumtizama Rayana. Mami, hivi unafahamu nini kuhusu ukimwi? Ukimwi ukiupata unakaa kufa. Pu. Alijibu Rayana na kutabasamu. Serious bana, wewe unafahamu nini kuhusu ukimwi? Ukimwi ni kifo sababu hauna dawa. Kwa hiyo kwa maana yako mtu mwenye ukimwi anakufa, si ndio? Sasa atafanya nini? Sababu ukishakosa kinga mwilini hata malaria yaweza kukuondoa. Kwa mfano labda Rayana ukaambiwa leo Mikael ana ukimwi, utachukua hatua gani? Alibaki akicheka Rayana. Nitakucheka kwanza alafu utaniambia ukimwi umepata wapi? Mimi sina, yani utanionyesha huyo mwanamke. Hivyo tu? Aliuliza Mikael. Ndiyo, alafu mengine atafuata. Mengine kama yapi? Aliuliza tena Mikael. Kwenda hospitali kukuchukulia dawa, kukupikia vyakula vizito vizito ili usikonde mume wangu, alafu ulale na mimi na nina ukimwi. We, kwani huo ukimwi ndo nini? Ukimwi wa zamani bana. Sasa hivi mawatu ya ukimwi yanajinenepea tu kwa raha zao. Yaani nalala na wewe vizuri tu tena hata bila kinga. Rai, uogopi ukimwi? Aliuliza Mikael akimshangaa. Kama anao mume wangu usiogope aisee, tuupate wote tu, ila watoto tutawakinga wasipate. Sisi tuwe nao wawili. Alitabasamu Mikael na kumtizama Rayana. Mimi naogopa kweli ukimwi. Sijui kama ukiwa nao nitafanyaje. Utaniacha? Aliuliza Rayana. Alikataa Mikael akimtizama mkewe. Then utafanyaje? Nitakupikia vyakula uwe bonge hadi watu wasijue kama una ukimwi. Na kitandani? We aisee, sikuachi hata kitandani. Wacha tu tuwe nao wote kama ulivyosema wewe. Kwa hiyo Shadi alikuwa ananichoma mimi masindano ya ukimwi, si ndio? Mikael alitikisa kichwa kwa ishara ya ndio. Kwa hiyo hapo nyuma ninao au sina? Maana hapa hadi natetemeka siwezi hata kugeuka. Ila ngoja kwanza tule viapo vya damu. Ya kwa hata kama nikiwa na ukimwi hautaniacha Mikael. Nipe ile ya kutoboa. Mikael alimpatia na Rayana alimtoboa kidole chake cha shahada, kisha akajitoboa na yeye alafu akakutanisha vidole vyao. Hapa. Na hapaje sasa?
Aliuliza Mikael. Hutaniacha hata kama nina ukimwi na hutalala na mimi mpaka utumie kinga, alisema Rayana akiwa analia. Mikael alimfuta machozi yake na kusema, na hapa sitakuacha hata kama una ukimwi. Nitakuwekea umakini wewe na watoto wangu wote, na siwezi kulala na wewe na kinga. Wewe sio mchepuko wangu, kwa hiyo mimi kwa hiari yangu tu, wacha tupate wote ukimwi. Tayari nimemaliza, alisema Mikael, na Rayana alibaki akimtizama. Mikael, tukifa wote sasa watoto wana babu na bibi watakaa huko. Tunafanyaje tena? Maana tayari nishamaliza. Rayana aliguna tu. Nikupe majibu ya kipimo cha kwanza? Cha wapi? Aliuliza Rayana na kukaa vizuri. Kwa kidole kwanza. Alihema kwa nguvu na kusema, haya nipe. Ukiwa na ukimwi hakuna kujiua. Tunaupata wote sawa? Ndiyo, alijibu Rayana, na Mikael alianza kumuuliza. Mara ya mwisho kufanya mapenzi ni lini? Aliuliza Mikael. Sitaki utani bana. Hichi uko salama. Hivyo vingine? Aliuliza Rayana, na Mikael alitizama muda wake. Tuhesabu mpaka 30 yatakuwa tayari. Haya, alijibu Rayana na kuanza kuhesabu wote, na Rayana aliyeishia njiani huku akihema haraka haraka baada ya kufikia 20. Mikael alimshika mkono na kuendelea kuhesabu. 30, walisema wote na kutizamana usoni. Mikael alishusha pumzi ndefu na kuvuta kimoja cha mwisho, na hicho kilikuwa cha mguu. Alikisogeza hadi mbele na kukitazama. Hauna, alihema Rayana. Cha kiuno hichi, alisema Mikael na kukivuta. Alikitazama chote na kusema, hamna. Cha wapi hichi? Mabegani, alijibu Rayana, na Mikael alikivuta kisha akakitazama. Hauna. Wow, alitabasamu Rayana, na sasa kilibaki kimoja cha mwisho. Walihema wote na kukichukua kipimo kile. Mikael alikuwa akitetemeka mikono na kipimo kiliweza kudondoka chini. Alikiokota lakini kilimponyoka tena kwa mara nyingine. Ngoja nikusaidie, alizungumza Rayana na kuweza kukiokota. Alikitazama na kumtizama Mikael aliyekuwa amefumba macho yake na kuyafumbua. Nini majibu? Rayana alimtizama kwa huruma na Mikael alimwambia, haina shida mke wangu, utaanza kutumia dawa. Mikael aliita Rayana na kuanza kulia. Rai, ni salama mke wangu, nimekuahidi sitakuacha. Mikael, eti sina ukimwi jamani mume wangu, wakati nilisema eti sina ukimwi jamani mume wangu, wakati nilisema nikuambukiza na wewe. We mjinga, alisema Mikael na kuchukua kipimo kile. We mbwa, unajua usilete masiara kwenye mambo haya ya serious namna hii. Nikwambie ukweli kuhusu nini? Hizo alama kwenye mikono yangu? Ndio. Nimejichoma choma mwenyewe. Nini? Aliuliza Mikael. Ndiyo, na wewe umesikia uchungu kama mimi eh? Wewe ulidhani ni raha kuambia watu mimi ni kichaa? Rayana, ni jamani, hebu nieleze basi nikuelewe. Hapa sio kwamba nimechomwa na mtu. Nimejichoma mwenyewe ili nije nikwambie nimechomwa na mtu. Nilijua tu utakimbilia kusema ni ukimwi. Sikuelewi ujue, kwa sababu yule nesi aliyevaa maski ni nesi gani? Mimi najulia wapi? Yaani wewe Mikael, naona mimi mjinga nichomwe sindano lenye damu za mtu alafu nikae tu. Dokta, aliita mlinzi mmoja na kuja na nesi aliyekuwa amevalia barakoa. Ni mwizi, anaibaga vifaa vya hospitalini na anavalia barakoa ili asigundulike. Mikael alimtizama Rayana na Rayana alimwambia, nakupenda sana mume wangu, hebu twende kwetu mara moja, au ukiniacha hapa nitapata ukimwi kweli. Mikael alibaki akimtizama tu Rayana. Samahani basi kama nimekuudhi na wewe, sitarudia tena mume wangu, sawa eh? Haya, twende kwetu. Twende. Rayana alianza kumvuta mumewe na Mikael alimwambia njoo kwanza utoe hizo nguo za watu huko. Alimuingiza ndani ya chumba cha kubadilishia nguo na kutoka na begi dogo aliloweza kuja nalo. Vua uvae hizi. Mbele yako? Ndiyo, kwani kuna shida gani? Utatamani? Aliuliza Rayana akianza kuvua shati la hospitali. Umenikera wewe hujui tu. Sorry. Aliomba radhi Rayana kisha akainama na kutoa suruali alafu akamfuata Mikael na kupokea nguo aliweza kumletea. Alivaa gauni lake na Mikael alimsogelea karibu kisha akazikusanya nywele zake zote sehemu moja na kuzifunga na kibanio. Kuna mahali tunaenda leo, ila cha muhimu uwe na adabu, sawa? Ndiyo, alijibu Rayana na Mikael alimgeuza na kumtizama usoni. Kisha akamshika mkono na kutizama sehemu zile alizokuwa amejitoboa. Muda mwingine usije ukajitoboa huku ni kubaya, sawa? Sawa, alijibu Rayana kwa kutikisa kichwa chake kama ishara ya ndio. Nimekumisi mke wangu, alizungumza Mikael na Rayana alimbusu mdomoni. Mimi pia mume wangu. Haya, twende. Mikael alinama na kuokota nguo alizoweza kuvua Rayana.
Alionekana Shadi akitembea barabarani kama mlevi, kwani alikuwa na majuto ndani ya kichwa chake. Nina mimba bado nina ukimwi. Nitamwambia nini mama yangu? Huyo mzee Athman nitamwambia nini jamani? Hii yote ni sababu ya Rayana tu. Sasa Rayana, labda nisikutie machoni wewe mbwa, nitakumaliza. Rayana, Abubakar pamoja na Mikael waliingia katika nyumba ya Meja na Alice. Baada ya kumuona Abubakar alitabasamu. Aliguna Meja baada ya maongezi ya kitambo kidogo. Kwa hiyo na wewe unataka kuolewa? Alimuuliza binti yake. Ndiyo nataka. Mimi naomba tu zile risiti zangu zote za shule. Ndio mahari ninayoweza kuitaka, yani uhesabu gharama zangu zote unipe pesa zangu. Baba Alice aliita mkewe. Lakini Alice bado anahitajika kusoma. Wewe ukimwona kuna kusoma hapa tena? Aliuliza Meja. Lakini tafadhali na wewe niache kwanza. Mama, Alice nitamtafutia shule hapa hapa na nitamkazania masomo na haidi hilo mbele zako. Ndiyo, na mimi nitasoma ila anioe kwanza. Alikazia Alice na Rayana alikuwa kimya tu. Rayana, mshauri mwenzako embo. Rayana alimtizama Michael na Michael aliguna tu. Bora hata ungeniomba mimi ushauri. Niongee? Aliuliza Rai akimtizama mumewe. Ongea ila maneno yawe na mipaka. Mama, Alice umri umeshaenda sasa na anapaswa kwenda chuo tu. Pia chuo watu wenye ndoa zao wanaruhusiwa. Msimnyime mtoto kuolewa, huenda hii ndio riziki yake Mungu aliweza kumpangia. Hivyo tumwachie tu. Kitu cha muhimu amekubali ya kuwa akiolewa atasoma. Mpenzi msikilizaji, na hii ndio sehemu yetu ya 13 imeishia hapo kwa leo. Tafadhali endelea kuwa nami hapa hapa Simulizi Mix channel. Kama hujasubscribe basi naomba usubscribe ili tuweze kukutana sehemu ya 14. Asante na karibu uendelee kuburudika nasi na uendelee kujifunza. Karibu.